Msanii DIAMOND Platnumz bwana, hatimaye tumefahamu kiundani zaidi kuhusiana na show yake ambayo ameenda kuifanya nchini ZAMBIA. Nadhani watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba bwana, what is going on bwana, ndege kubwa kama lile bonge moja la private jet ambalo DIAMOND amepanda anaenda wapi, ana show wapi bwana? Tukawa tumepata tu habari kwa juu juu kwamba anaenda kuperform ZAMBIA, lakini kiundani zaidi tumekuja kupata detail kwamba kumbe kule ZAMBIA bwana ameenda kufanya show katika harusi ya moja kati ya vijana ambao wako na fedha kweli kweli, na detail mpaka za malipo ambayo DIAMOND amepokea huko ZAMBIA tunayo. Umeona bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vina make headline ni kwamba DIAMOND Platnumz amelipwa takriban dola 700,000 kwa show moja tu kwenye hiyo harusi huko ZAMBIA, ambayo hiyo dola 700,000 kibongo bongo ukienda kuiconvert inafika bilioni 1.9 za Kitanzania. Kwa hiyo hiyo ndio full detail kuhusiana na malipo ya DIAMOND Platnumz ambayo yamemake headline huko mitandaoni, sio tu Tanzania, hii bwana imemake headline mpaka ZAMBIA kwenyewe. Umeona bwana, na actually in fact ni kwamba hizi habari tumezipata kwa mara ya kwanza kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho DIAMOND amelipwa huko huko ZAMBIA. Ni moja kati ya page sio moja, ni page nyingi tu za mitandao ya kijamii huko ZAMBIA ndo zimevujisha hizo habari kwamba DIAMOND Platnumz bwana amelipwa takriban zaidi ya dola 700,000 za Kimarekani ambayo ni zaidi ya bilioni 1.9 za Kitanzania. Yaani hapo tu anaweza kanunua Lamborghini mbili. Umeona bwana eh? Yaani bila wasiwasi ananunua Lamborghini mbili kwa pesa hiyo ambayo amelipwa. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba wadau mbalimbali, page mbalimbali pia hapa Tanzania zimekuja kureact kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana nyie, huyu jamaa bwana tunamchukuliaga simple, ila jamaa anazidi kupaa mbali sana na kawaacha wenzie mbali. Ukiona ana perform sehemu ujue kabisa kwamba sio chini ya bilioni 1 ambayo kwa hapa Tanzania hakuna ambaye anayemfikia kwa malipo hata kumsogelea. Umeona eh? Lakini pia vile vile hapa peji ambayo imekuja kuripoti kwa mara ya kwanza na tukapata hizi habari kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho DIAMOND amelipwa pamoja na accommodations, yani sehemu ya kufikia pamoja na usafiri. Lile private jet kubwa lile tuliloliona refu lenye madirisha zaidi ya 70, bwana, lile ni private jet ambalo kumbe amekodiwa kwa ajili tu ya kumpeleka ZAMBIA na kumrudisha Tanzania. Umeona bwana eh? Kwa hapa kuna page hapa kubwa kabisa ya habari huko ZAMBIA, inaitwa ZAMBIA Report. Wameandika kwamba DIAMOND Platnumz this evening performing at private wedding ceremony in Lusaka. The international acclaimed Tanzanian singer reportedly charges around 700,000 and the private jet perform for a performance. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona, kwa hiyo DIAMOND amelipwa almost bilioni 2 katika show hiyo moja tu katika harusi huko ZAMBIA. Lakini pia kitu kingine ambacho kimemake headline bwana ni kwamba ngoma ambazo amezipiga ni zile zile international songs, ikiwemo pia Ololufemi ambayo ameimba na Jux, Shu pamoja na nyimbo nyingine kadhaa DIAMOND ameziperform pale mbele ya maharusi, na of course vibe ilikuwa amazing, very classic. Page mbalimbali pia za kidunia zimekuja pia kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Umeona eh? Peji nyingine kibao huko ZAMBIA zimemake headline to the maximum. Bwana ni kwamba kwa mfano ngoja nikusomee peji nyingine ambayo imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano kuna mtu ambaye anasema bwana Platnumz performing this evening in a wedding ceremony and he charges 700,000. Yani kwamba msanii DIAMOND Platnumz ana perform leo jioni, hii ilikuwa ni jana actually, ambapo wamesema kwamba anachaji takriban dola 700,000 za Kimarekani. Kuna mtu hapa anaitwa Twambo the promoter amekuja ameposti na yeye pia katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba but okay, people have money in ZAMBIA. Even show organizer failed to book him for shows awe Tabesha ameandika hivyo, nadhani hicho ni Kizambia ameandika hapo, lakini huku mwanzoni alikuwa anamaanisha kwamba bwana, kumbe ZAMBIA kuna watu wana fedha wamembuku kijana kwa pesa kama hiyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana Platnumz, okay, the same news. Kwa mtu hapa kuna page nyingine hapo ameandika kwamba DIAMOND Platnumz pictured performing at a wedding in Lusaka this evening. The superstar was booked by a couple to perform at their wedding, akiwa anamaanisha kwamba bwana, katika hiyo picha unamuona ni DIAMOND Platnumz ana perform katika harusi na huyu superstar amekuwa booked na hii couple ambayo inafunga ndoa kwa ajili tu ya kuperform katika harusi yao. In the picture is DIAMOND Platnumz delivering his service. Na katika hizo picha unavyoona ni kwamba DIAMOND Platnumz anatimiza majukumu yake au anatoa huduma ambayo imemleta. Lakini hapa pia vile vile Kuna page hapa wamekuja wakaendelea hapa kuelezea kwamba jinsi hata mapokezi ya DIAMOND kule Lusaka yalivyokuwa huko ZAMBIA. Wameandika kwamba he flew in a private jet from airport in Tanzania where he is arrived with a 2021 Rolls Royce Cullinan worth about 382,000 US dollars. Wakiwa wanasema kwamba amesafiri na usafiri wa private jet kutoka Tanzania, ambapo hapo Tanzania airport aliwasili akiwa yuko ndani ya gari yake aina ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 ambayo thamani yake ni takriban dola 382,000 za Kimarekani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kumbe bwana huko ZAMBIA wana recognize mpaka jinsi ambavyo alivyotoka huku Tanzania, ametoka toka vipi. Wameelezea kwamba kumbe alitoka huku na private jet, lakini kwenda kupanda private jet ametoka nyumbani kwake akiwa yuko ndani ya Rolls Royce Cullinan. Umeona eh? Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hata magari anayoendesha DIAMOND ni yako high class. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho DIAMOND alikuwa ameki target. Umeona watu wengi sana waliuliza kwamba kwa nini DIAMOND amenunua gari ya thamani kiasi hicho na nini, wakati watu wengine huko wanateseka. Watu wakawa wanasema kwamba bwana wasanii wake wenyewe wana maisha magumu na vitu vingine kibao. Ni kwamba yeye akaelezeaga kwamba kuna interview alifanyaga pale Wasafi, akasema kwamba sababu ya yeye kununua Rolls Royce ni kwa ajili ya kuset status, yani kuonyesha status yake yuko vipi. Kwa hiyo hata kama akichaji kiasi kikubwa cha fedha, ukiangalia tu magari anayomiliki unaelewa kabisa kwamba okay, huyu ni mtu ambaye yuko na hela, uwezo ukamlipa milioni 4 au milioni 40 60 kwa show. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukamlipa zaidi ya milioni 100 kwa show, kutokana na kwamba hata fleets of cars ambazo anamiliki ni very high value. Umeona? Kwa hiyo zile target za DIAMOND zina make sense. Umeona? Zile issue za DIAMOND alisemaga kwamba ananunua Rolls Royce ili akitaja bei yake kwenye show wasimpinge. Umeona bwana? Kwa hiyo hawezi akaenda pale akaonekana anaendesha magari ya low class alafu akasema kwamba mumlipe milioni 700 kwa show, watu wakakubali. Umeona bwana? Kwa hiyo ile alichokuwa anakizungumza kimeanza ku make sense na watu wameanza kuelewa. Haya, kuna mtu anasema DIAMOND Platnumz in ZAMBIA. Our country is one of the most attractive countries in Africa. Listen to what he's saying here. Umeona, yani kwamba DIAMOND pia vile vile kuna page nyingine hapa za ZAMBIA huko zimeripoti kwamba DIAMOND amemwaga maua mengi kuhusiana na nchi ya ZAMBIA kwamba ni moja kati ya nchi ambazo ni very attractive. Kwa mtu amesema kwamba bwana iwe Zambian have money. They booked DIAMOND Platnumz to perform at their wedding in ZAMBIA. How much do you think they paid him? Umeona, kuna mtu mwingine huyo ameuliza hivyo. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba DIAMOND Platnumz performing in a wedding at ZAMBIA. I say people have money. Umeona, watu wengi sana wamekuwa very shocked kuona kwamba kuna harusi huko za watu tu ZAMBIA huko watu wameamua wamchukue DIAMOND ya perform. Umeona, kwa hiyo hata hii couple ambayo imemchukua DIAMOND kwa ajili ya kuperform katika harusi yao imepata thamani kubwa kutokana na kwamba ni kitu ambacho sio cha kawaida kumchukua msanii mkubwa kama huyu aje aperform tu katika harusi yako. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.